Ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Unashiba, umewekwa katika mazingira ambayo uko chini ya uangalizi, tena Mwenyezi Mungu kakuweka uangalizi wako ni maalum. Sasa unapofikia mahala umetoka, sasa una majukumu wewe, una majukumu ya kufanya ili kuitengeneza hii dunia ikae sawa. Sisi tunapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwa sisi ni Waislamu. Pili, tukajaribu kuutambua wajibu wetu kama Waislamu. Hii ni neema kubwa kubwa sana. Lakini Muislamu kama Muislamu, kazi yake ni balozi wa Mwenyezi Mungu, ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja kapewa maagizo haya na Mtume aifanye kazi hii ya kuwaita watu kuifuata haki. Tunao ndugu zetu hawana habari ya kuswali, hawana habari ya chochote, maisha yao wanavyoishi hayajulikani. Sisi ndio tunatakiwa tuwatoe huko, tuwalete, tuwaweke katika ustaarabu wa Kiislamu. Tunafanyaje? Tuwasikilize viongozi wetu, nini tunatakiwa tufanye, juhudi zote zinazobuniwa kwa ajili ya kutuwekea sisi misingi mizuri ya dini yetu, basi tusiziache nyuma, tusiziache nyuma. Wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijua umuhimu wa amali njema, walijua umuhimu wa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Amali hata kama ni ndogo namna gani, wallahi hawaiachi, hawaiachi, kwa sababu kuna siri moja kwenye malipo, kuna siri moja kwamba kuna mizani. Maana ya mizani kwamba kitu kidogo sana kinaweza kikakuangamiza, au kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha ukaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna nini? Kuna mizani. Mizani maana yake inapima vitu kuweka sawa, kipi kimezidi, kipi kimepungua. Sasa iwapo wewe madhambi yako na mema